Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa ZITTO Kabwe amepinga sababu zilizotolewa na Rais Magufuli za kutopandisha mishahara ya watumishi wa umma kwa miaka 4 mfululizo. ZITTO ametoa msimamo huo saa chache baada ya Rais Magufuli kueleza kwamba serikali yake haipandishi mishahara ya watumishi wa umma kwa sababu inatekeleza miradi mikubwa ya maendeleo kwa minajili ya kumpunguzia mfanyakazi gharama za maisha. Itakumbukwa kwamba akihutubia wananchi katika maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani Mei Mosi yaliyofanyika jijini Mbeya, Rais Magufuli amesema serikali inakabiliwa na changamoto ya gharama za uendeshaji ikiwamo kulipa watumishi mishahara, deni la taifa pamoja na kutekeleza miradi ya maendeleo, na kuahidi kwamba miradi ya maendeleo ikikamilika itachochea ukuaji wa uchumi na kupunguza ukuaji ukali wa gharama za maisha. Sasa katika waraka mzito ambao ameuandika ZITTO Zuberi Kabwe kwa ajili ya Mei Mosi na kujibu kauli hiyo ya Rais Magufuli, kuna mengi sana ambayo ameeleza ZITTO na kusomea kile alichokiandika. Barua yangu kwa wafanyakazi Tanzania. Kwa niaba ya wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, natoa salamu za pongezi kwa kazi kubwa ya kujenga nchi ambayo wewe mfanyakazi wa Tanzania unaifanya licha ya mazingira magumu ya kufanyia kazi, mishahara midogo, usalama mdogo wa kazi na kwa wafanyakazi wa umma kutopandishwa mishahara kwa miaka 3 mfululizo. Hakika mfanyakazi wa Tanzania ana uvumilivu wa kupigiwa mfano, kwani takwimu za uchumi Tanzania zinaonyesha kuwa wafanyakazi wamekuwa na maisha magumu zaidi hivi sasa kuliko walivyokuwa mwaka 2015. Wewe mfanyakazi unayesoma andiko hili, hakika kila Mtanzania jitazame, jitafakari na jiulize. Je, maisha yako ni bora zaidi kuliko yaliyokuwa mwaka 2015? Ni bora zaidi mwaka 2019 kuliko ilivyokuwa mwaka 2018? Kama jibu lako ni hasi kwamba maisha yako yamekuwa duni sana, ni wakati muhimu kuanza kufikiria njia ya kubadili hali hiyo. ACT Wazalendo kama chama kilicho mstari wa mbele kupigania haki za wafanyakazi kipo tayari kutafakari nawe na kisha kushirikishana nawe kubadili nchi yetu. Wewe mfanyakazi unayesoma sasa ni sehemu ya Watanzania kiduchu wenye kazi rasmi. Taarifa ya hali ya uchumi wa taifa Juni 2018 inaonyesha kuwa kwa mujibu wa utafiti wa ajira na mapato katika sekta rasmi mwaka 2016, Tanzania ilikuwa na wafanyakazi wa sekta rasmi milioni 2.6 kati ya nguvu kazi ya yote ya nchi za watu milioni 27. Hii ni sawa na 9% ya watu wote wenye uwezo wa kufanya kazi. Hivyo wewe ni kama mmoja wa watu 9 wenye kazi rasmi katika kila watu 100 wenye uwezo wa kufanya kazi, na una bahati mbaya mtende. Ingekuwa bahati hiyo haina usalama sana, kwani takwimu za serikali zinaonyesha kuna watu wengi wanapoteza kazi rasmi na uwezo wa kiuchumi kutengeneza ajira na unashuka sana. Kwa mfano, utafiti wa serikali uliotajwa hapo juu unaonyesha kuwa ndani ya mwaka mmoja kati ya mwaka 2015-16 ajira mpya zilizotengenezwa zimeporomoka kwa ajira mpya 120,000 mpaka ajira mpya 69,000 tu, takribani kushuka kwa 50%. Sio jambo la kushangaza, kwani serikali ya CCM ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli imesimamia uharibifu wa uchumi kiasi kwamba hakuna ajira mpya zinazotengenezwa na wale wenye ajira wanapoteza ajira zao. Serikali hii imeathiri uchumi unaokuwa kwa kasi ya 7% kwa mwaka 2010 mfululizo. Ndani ya miaka mitatu ukuaji umesinyaa miaka 4% kwa mujibu wa shirika la fedha za kimataifa IMF. Hakika baraza zima la mawaziri la serikali ya awamu ya 5 linapaswa Mfanyakazi wa Tanzania unayesoma, ni muhimu ujue kuwa ajira zinazotengenezwa na shughuli za kiuchumi zisipoongezeka hakuna ajira mpya zinazotengenezwa. Mtengenezaji ajira mkubwa ni sekta binafsi, ni watu wenye mitaji na sio serikali. Watumishi wa umma nchini 850,000 kati ya wafanyakazi wote milioni 2.6 walio katika sekta rasmi, sawa na 33% tu. Kama wewe unayesoma andiko hili ni Wa serikali au shirika la umma, basi wewe ni sehemu ya 3% tu ya nguvu kazi ya nchi. Yaani watumishi wa umma ni 3% ya watu wazima wote Tanzania. Kwa hiyo kama sekta binafsi inabugudhiwa na haikui, mamilioni ya Watanzania wataendelea kuwa sekta isiyo rasmi na hivyo maisha yao kuwa magumu na ya kifukara. Mfanyakazi wa Tanzania na kukumbusha kuwa tangu serikali ya CCM ya awamu ya tano ingie madarakani, utekelezaji uwekezaji mitaji katika nchi yetu umeshuka maradufu kutoka 5% ya pato la taifa mpaka 2% ya pato la taifa. Kwa hiyo shughuli za kiuchumi kuongeza ajira zimeshuka na hivyo kufanya malaki ya vijana wa nchi hii wanaomaliza masomo kukosa kazi. Mtoto wako kama yuko nyumbani licha ya kuwa na shabaha ya shahada, ujue kuwa ni kwa sababu sekta fyongo za uchumi za serikali ya awamu ya tano ambazo zimesababisha biashara nyingi kufungwa zimetishia uwekezaji wa miradi nchini na kukosesha kazi watu wengi. Mfanyakazi wa Tanzania unayesoma hii, ni muhimu ujue kuwa ajira zimetengenezwa na shughuli za kiuchumi. Shughuli za kiuchumi zisipoongezeka, hakuna ajira mpya zinazoweza kutengenezwa. Mtengeneza ajira mkubwa ni sekta binafsi na watu wenye mitaji na sio serikali. Watumishi wa umma. Serikali ya CCM ya awamu ya tano haipandishi mishahara kwa sababu imeua ukuaji uchumi na hivyo mapato kuanguka. Miradi mikubwa ya reli na Stiegler's Gorge inaendeshwa na mikopo ya kibiashara kutoka mabenki ya nje ambayo imesababisha deni la taifa kupaa hadi kufikia shilingi trilioni 64 mnamo mwezi Machi mwaka 2019 kutoka shilingi trilioni 41 mwezi Machi mwaka 2016. Kasi hii ya kupaa kwa deni la taifa ni sawa na wastani wa kukopa shilingi bilioni 640 kila mwezi tangu Machi 2016 mpaka Machi 2019. Gharama za kulipa deni hilo zinakuangalia wewe mfanyakazi, kwani lazima ukatwe kodi ili kulipa madeni. Kwa taarifa yako wewe mfanyakazi unayesoma, serikali ya Rais Magufuli imekubaliana na benki ya Standard Chartered na benki ya Credit mikopo yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3 kati ya sasa na mwezi Juni. Ongezeko la deni la shilingi trilioni 7 na asilimia zaidi ya 10 za deni la sasa. Mzigo utabeba wewe mfanyakazi wa Tanzania. Licha ya kwamba wewe mfanyakazi ni sehemu ya wafanyakazi rasmi ambao 9% tu ya nguvu kazi za nchi kupitia bodi ya PAYE, kupitia kodi ya PAYE mnachangia 75% ya kodi ya mapato inayokusanywa na serikali. Waajiri wenu kupitia kodi za makampuni, tax on incomes, huchangia 20% tu. Ukisikia serikali yako inatazama makusanyo ya kodi ya matrilioni ya shilingi, ufahamu kuanzia sasa kuwa katika kodi ya mapato wewe ni mfanyakazi, wewe na wafanyakazi wenzako mnachangia mara tatu ya wanaochangia waajiri wenu. Kodi hii ndiyo pia hutumia kulipa madeni makubwa ambayo serikali ya awamu ya tano imeingiza nchi. Mwaka 2018 wafanyakazi pekee yao kupitia PAYE walilipa serikali shilingi trilioni 5.25 sawa na 26% ya mapato yote ya ndani ya serikali. Wewe mfanyakazi unaumizwa na mzigo wa kodi kwa sababu huna fursa ya kukwepa kodi kisheria, maana kodi zako hukatwa moja kwa moja kutoka kwenye mshahara, tofauti na wenye mitaji ambao huweza kukwepa kodi kwa mujibu wa sheria. Lakini ni muhimu kuzingatia wewe kuwa umeweza kulipa kodi kwa sababu ya wenye mtaji kukuajiri. Hivyo serikali ingeweka mazingira mazuri ya watu kuwekeza na ajira nyingi kutengeneza mapato mengi ya kodi yangepatikana ili waweze kuongeza mishahara ya watumishi wa umma. Wakati unasherehekea siku ya wafanyakazi duniani mwaka 2019 na kuomba ujitafakari kwa kina wewe mfanyakazi, ili uone namna bora utashiriki harakati za kubadilisha nchi yetu, ili nawe uweze kufaidi matunda ya jasho lako badala ya kuwepewa hapa kazi tu. Kazi ni maisha na lazima uyafurahie maisha yako. Sisi tutaendelea kupaza sauti kupigania haki zetu wafanyakazi, kuhakikisha uchumi unazalisha ajira rasmi nyingi zaidi na mazingira ya kazi bora. Tunataka ufanye kazi na ule bata, uamuzi wa hapa kazi tu kama mtumwa au kazi na bata kama mwanadamu, au ni uamuzi wewe huo ni uamuzi wako wewe mfanyakazi. Ni muda wa kufanya maamuzi umekaribia sasa. Uvumilivu wako ufike kikomo ili ufanye kazi na kulipwa, sio minimum wage.
Bali living wage. Kwa wafanyakazi wote mnaosoma andiko hili ambalo sasa limefika mwisho, tunatuma salamu za mshikamano kwetu, tabaka la wafanyakazi nchini katika siku hii muhimu kwenu. Wafanyakazi kwenye sekta rasmi mnaofikia bilioni milioni 2.6 ni jeshi kubwa la kuleta mabadiliko nchini kwetu. Tutimize wajibu huo. Mapambano yanaendelea, mshikamano daima. Zitto Kabwe, kiongozi wa chama ACT Wazalendo, ndiye ambaye ametoa waraka wake huu mzito kwa ajili ya kuwafikia Watanzania, nasi tukaona tusiwe wavivu, ngoja tukusomee kadri ambavyo ameandika. Sasa unaweza ukatupa maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.